Kama Mungu wa Israeli aishivyo, aliyetupa tarehe ya kwanza ya leo ya mwezi wa ngapi?
Oh yes. Ya mwezi wa tano.
Ya mwezi wa ngapi?
Ya mwezi wa tano.
Ya mwezi wa ngapi?
Ya mwezi wa tano.
Kama Bwana aishivyo ndani ya mwezi wa tano.
Oh yes.
Ndani ya nini?
Ya mwezi wa tano.
Neema aliyotupa kuiona mwezi wa tano tayari ni matokeo makubwa kwenye ulimwengu wa roho juu yetu.
Ndiyo. Amen.
Cha kwanza ni nini? Neema aliyotupa kuiona mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tano.
Tayari ni matokeo makubwa kwetu kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Maadamu maadui hakuweza kutuzuia kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, na Mungu akatuongezea leo tumeingia mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tano.
Hata kama ugonjwa ulikuwa hujaondoka kwako, hata kama ulikuwa hujapata bado kazi, maana bado ni mwezi mwingine ambao Bwana ametupa.
Oh yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kama Mungu wa Israeli aishivyo, katika mwezi wa tano mwezi wa kupokea nguvu ya kutufanya kuwa nini?
Oh yes. Ndiyo. Matajiri.
Kwa nini?
Matajiri.
Kuwa matajiri.
Oh yes.
Nguvu hii ya kutufanya kuwa matajiri ikaonekane katika mikono yako.
Ndiyo. Amen. Napokea.
Mikono yako ikae na nguvu kama sumaku,
Amen. Napokea.
haitopoteza katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Kama Mungu wa Israeli aishivyo, katika mwezi wa tano, katika mwezi wa ngapi?
Oh yes. Ndiyo. Watano.
Katika mwezi wa ngapi?
Watano.
Kama Mungu aishivyo, hautapoteza kwenye mikono yako,
Oh yes. Amen.
kwa sababu nguvu ya kutufanya kuwa matajiri imeshaachiliwa katika mikono yetu.
Ndiyo. Amen.
Na mwezi wa tano unaitwa mwezi wa kutembea katika nguvu ya kutufanya kuwa nini? Matajiri.
Matajiri.
Mwezi wa kufanyaje?
Mwezi wa kutembea
Katika nguvu ya kutufanya kuwa nini?
kuwa matajiri.
Inaitwa mwezi wa tano, unaitwa mwezi wa nini?
Ni mwezi wa kutembea katika nguvu ya kutufanya kuwa matajiri.
Kama Mungu wa Israeli aishivyo, hiyo nguvu ikadhibitike katika mikono yako.
Oh yes. Amen. Napokea.
Hiyo nguvu ikadhibitike katika miguu yako.
Amen. Napokea.
Mkono wako utakachokigusa mwezi wa tano hakitakuwa laana, bali kitakuwa baraka.
Oh yes. Amen.
Mwezi wa tano, kama Mungu aishivyo, katika ibada yetu ya Jumatano ya leo, kama Mungu wa Israeli aishivyo, ule mlango uliofungwa na miaka na miaka kwako, mwezi wa tano ukafunguliwe.
Ndio. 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 Amen.
Mlango wa kazi, mlango wa biashara, mlango wa kupandishwa cheo, mlango wa kuinuliwa zaidi, ukathibitika machoni pako.
Ndio. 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 Amen. Napokea.
Roho ya chuma ulete haitokaa kwenye mkono wako, maana hiyo nguvu katika mkono wako ni zaidi ya moto, ni zaidi ya moto.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Pesa yako katika mkono wako hautaliwa tena na chuma ulete katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Pesa yako katika mkono wako mwezi wa tano hautaliwa tena na magonjwa katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Pesa yako mwezi wa tano haitaliwa tena na madeni katika jina la Yesu.
Ndio.
Mungu wa Israeli aishivyo, ile nguvu ya kutufanya kuwa matajiri, ile nguvu inayoishi ndani yetu, ile nguvu inayoishi ndani yetu, ile nguvu inayoishi ndani yetu ikafanya maajabu yasiyohesabika kwenye uchumi wako, ikafanya maajabu yasiyohesabika katika uchumi wako.
Oh yes. Ndio. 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 Amen. Amen.
Mwezi wa tano, mwezi wa tano, Bwana akakumilikishe pesa moja hii kumiliki katika mwezi wa tano.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana akafungue mlango wa madai unayodai ukalipwa katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Mwezi wa tano, hiyo nguvu itakulinda katika kudhulumiwa juu yako.
Ndio. Amen. Napokea.
Hautadhulumiwa katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Mwezi wa tano, hiyo nguvu ya kutufanya kuwa matajiri ikaangushe kila mizimu ya babu yako, kila mizimu ya bibi yako iliyokuzuia miaka na miaka usiwe tajiri.
Ndio. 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 Amen. Amen. Amen.
Hiyo mizimu iangushwe na hiyo nguvu.
Amen.
Kama Mungu wa Israeli aishivyo, waliosema ya kwamba wewe hutakaa ufanikiwe, hautakaa upige hatua katika eneo la uchumi, katika mwezi wa 5, nikiwa kama nabii wa Bwana, ninakutabiria ya kwamba utapiga hatua katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. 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 Amen. Pokea.
Utapiga hatua katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Utapiga hatua katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Waliokuzuia sehemu moja wakasema hautapiga hatua, nanyanyua mguu wako wa kiroho, nanyanyua huo mguu wako, hata kama ni mzito kwenye ulimwengu wa roho, na ufanya kuwa mwepesi, na ufanya kuwa mwepesi, na ufanya kuwa mwepesi, ukapiga hatua
Oh yes. Ndio. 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 Amen. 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 Napokea.
tena na hatua nyingine,
Amen. Napokea.
tena na hatua nyingine.
Amen. Napokea.
Hiyo biashara yako ndogo, malaika wa Bwana wakaijilie, malaika wa Bwana wakaijilie, ikaongeze kuwa kubwa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. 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 Napokea.
Wewe usiyekuwa na mtaji, Mungu afungue mlango wa mtaji kwako.
Ndio. Amen. Napokea.
Wewe usiyekuwa na kazi, kwenye mwezi huu wa 5 jina lako likapitishwa kwenye kupata kazi.
Ndio. Ndio. Amen. Napokea.
Kama Mungu wa Israeli aishivyo, mikono yako itashika pesa mwezi huu wa 5.
Oh yes. Amen.
Mikono yako itafanyaje?
Itapokea pesa.
Mikono yako itafanyaje?
Itapokea pesa mwezi huu wa tano.
Mikono yako itafanyaje?
Itapokea pesa mwezi huu wa tano.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe unajiunganisha na sadaka yako kwa neno lilotamka, kama Mungu wa Israeli aishivyo, hii nguvu itoke mahali hapa kudhibitisha neno hili.
Oh yes. Amen.
Hii nguvu itoke mahali hapa kudhibitisha neno hili.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.